Msanii anaitwa Vivian yuko studioni hapo pamoja nami Samir Bright, tutakuwa tukisema naye kujua mawili matatu. Samir alikuwa anacheza sana kibao kikiendelea, lakini nimesikia amesema wewe ni timu Mafisi.
Timu Mafisi sijajua hiyo jina lakini nimesikia mtaani sana.
Umesikia mtaani sana.
Sana. Nashinda
Anatuelezea Vivian. Karibu sana Vivian katika show yetu.
Asante, asante.
Asante, umeanza kwa miondoko kabisa katika kibao chako kipya. Wengi wamekuwa wakitarajia kusikia mengi kukuhusu maisha yako binafsi na pia kazi yako ya usanii.
Kabisa.
Pamoja na Samir pia tumekuwa tukikutegea sana. Tumesema mengi kukuhusu kabla ufike.
Sana.
Sasa karibu studioni tupate kukusikiza.
Kabla ufike.
I hope mambo mazuri tu.
Actually mambo mazuri, unakaa vizuri sana by the way.
Asante.
Afya naona afya nzuri sana pia.
Ungekosa fursa hiyo Samir.
DJ anacheza tu maloko.
Naam, hakika kabisa. Naye pia mwelekezi wetu Jackson amefanya kazi safi kabisa kuhakikisha kwamba kile kibao kinatoka kwa njia iliyo safi kabisa.
Sana Jago. Alafu pia studio imependeza.
Kabisa. Picha za nani?
Vivian, karibu sana.
Asante.
Naam.
Maisha yanaendeleaje?
Maisha ni fiti, pengine wewe.
Mimi niko poa sana. Kwanza tuanze na hiyo kazi Addicted. Ukafanya kazi na mchekeshaji MC Tricky.
MCA Tricky.
Kuna wachekeshaji wengi, kuna Eric Omondi, kuna Fred Omondi, kuna Wago.
Naam.
Mbona MC Tricky?
Ah, basi tu rafiki yangu kampigia simu nikamwambia niko studio, uko free unaweza kuja. Akakuja tukusumbuana, akafanya kazi, tukarelease basi. Kuna stress.
Lakini lazima kuna sifa yake fulani ilikufanya niamue, ni huyu.
Nampenda tu yani pia, alafu huwa tuna connect tu, we are also friends.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa rahisi kufanya kazi pamoja. Na napenda vile ambavyo anajisukuma, content yake inakubalika sana in Kenya na even in East Africa.
Ni rahisi.
Naam.
Na ni kitu kizuri sana kwa sababu pia wakati wasanii wanafanya kazi na wachekeshaji inakuwa ni kitu tofauti sana. Sasa hivi kwanza kuna hiyo debate ya muziki wa nje unatawala sana. Najua umepatana nayo. Alafu juzi nimekuona kwenye radio fulani pale karibu ulie.
Kwa nimejaa mbaya.
Ulikuwa umejam kwa sababu gani?
Usimkasirishe hapa pia.
Usinikasirishe.
Mimi na Vivian tumetoka mbali, tuwezi kukasirishana.
Sawa, endelea Vivian.
Tulikuwa tunaongea kuhusu hii mjadala ya playing Kenyan music, eh?
Play Kenyan music.
Na of course kuko na excuses kibao ati Kenyan music haina content, hamrelease ya kutosha. Na mimi naona hiyo yote tu ni it's just noise, unaona, kwa sababu at the end of the day, yani mziki, it is a lot of music hata other than from the mainstream artists, kwa sababu unajua as an artist pali niko huwa natumiwa mziki mob sana, and some music nasikia this is very good music, why isn't it getting played?
Excuse.
And I try even and direct them. Na hata ukiangalia in 2018 I did collabos with new artists.
I saw one with Madini.
Yeah, with Madini and also with the young girl Amani.
Amani, yeah.
Yeah, and it was just basically to give these people a voice, kwa sababu inabidi pia inafaa wasikike. Na ukiangalia Madini, he's a good artist.
Very.
Amani, she's a very talented artist. Sasa mambo ya content, hiyo ni mambo ambayo haieleweki. Content, it's a lot. You just need to be patriotic.
Patriotic.
Yes.
Na pengine nadhani asili ama kile ambacho kimefanya huu mjadala uanzie pale kusema kwamba wasanii wa Kenya hawana content kimetokana na nini haswa? Maana lazima kuna msingi wake, na ili tusuluhishe lazima tujue msingi wa maneno haya ni gani ndio tupate kusuluhisha.
Unajua hata tukisema iko na msingi, at the end of the day what we care about is listening to our own, eh? Na everyone growing. Unaona, nilikuwa nimesikia Samir akiongea about the people that surround the musicians. Uko na social media manager, uko na your own business manager, uko na photographer, uko na watu wa video, uko na watu wa makeup. All these people depend on the music industry ndio wa flourish. Kwa hivyo it's just an excuse. I feel like tu ni ile, unajua Kenya pia tuko na saa zingine tabia ya kujionyesha sana. Kwa hivyo unataka useme, ah, mimi ucheza tu American music ama mimi, no one cares.
No one cares.
If you're going to become American, hamia huko basi ukachezeange huko.
Ukitaka unaweza hamia Japan pia ukitaka.
Pia uende tu huko.
Lakini kwa mfano kama wewe pengine kibao chako kipya Addicted, kile ambacho umetoa, pengine nini kilikupa msukumo ule unasema inspiration?
Yeah.
Maana naamini kila mtu kuna kitu ambacho kinampa msukumo. Kuna baadhi ya wasanii wanasema nililala nikaota, nikaamka nikatoa kibao kikapendwa. Nini kilikupa msukumo?
I think for that song, okay, kulikuwa na concept mbili ya song na ya video. More especially for the video. And na pia one of the reasons I chose to work with MCA Tricky ni kwa sababu si wote tumetoka yani mtaani, tumetoka kule ghetto, tunajua maisha ya ghetto, how it is, and we felt like it is good to connect with our fans. So nilikuwa nafikiria who can I work with ambaye pia ako na hiyo ghetto appeal.
Ghetto appeal.
Ghetto appeal. Na MCA Tricky ako na hiyo ghetto appeal, and if you watch the video, it's on YouTube, iko na tuko kwa ghetto. Tuko, unaona?
Naona nimeipenda, niliipenda. Ilitoka Disemba, sio?
Kutoka December.
Ni idea tofauti, ni video nzuri sana.
Yes.
Lakini turudi nyuma kidogo. Ukiangalia kama mwaka 2010, wakati huo muziki wa Kenya ulikuwa unafanya vizuri sana. Hata nakumbuka MTV walifanya awards yao hapa pale Kasarani. Na katika hiyo awards Amani walishinda, Wahu walishinda. Je, unahisi kwamba wasanii wa zamani hawakuweka njia tosha ndio wasanii kama nyinyi mpite? Kwa sababu zamani muziki ilikuwa inafanya poa, alafu kuna mahali kukakuwa na issue. Tusidanganyane. Muziki, Amani alikuwa anaenda mpaka US anafanya tour, Wahu alikuwa anashinda African Female Artist of the Year na vitu kama hivyo.
Yes. Yes.
Je, unahisi wasanii wa zamani walifanya makosa ndio sasa hivi kuna hizo maishu?
I think one challenge ambayo tuko nayo, and I'll just be honest about it, when it comes to artists, Kenyan artists, there's a lot of ego, unaelewa, kati ya wasanii.
Kwa kati ya wasanii.
Unaona kama mimi as Vivian, eh? Si ati me I'm a new artist, mziki zangu zinajulikana, unajua watu wananijua, but there's an artist naweza pigia nikwambie, si ukuja studio we work.
Yeah, you know.
Unapata yani anasumbua, ni kama yani a lot of ego, feeling like they are very very important.
Ashafika.
Lakini what they don't understand is that we have to work together to be strong. Unaona, there's no day one tree will form a forest. It has to be many trees. Yani just as an example. So inabidi yani tuungane. Watu yani kila mtu ashuke off their high horse. Eh? Tukue tu sisi ni wasanii, we are building the industry. Si ati hata Samir Bray akinipigia nashindwa sasa huwa ananipigia nini?
Huyu anasema
Huwa anasema nini hata siwezi shika and I don't even call back. Unaona mambo kama hayo inabidi hiyo kiburi kuwa nayo studio ndio kuwe na hizo
Hasira.
ma
Jazba na mahanjam zote hizo.
hizo mahanjam hizo.
Maja.
Lakini once you get out and once you're a business, huwezi kuwa una lead business na maringo because you're making money, you're creating a product, you're creating a revolution, you're creating a movement. Sasa uta create aje something like that kama wewe uko hivi? Unaona, mkono birika
Ni kweli.
Kwa
Ni kweli
iwezi.
hivyo pia tushukuru kwamba hakufanya maringo tulipomwalika, alikuja.
kabisa.
Na umesema kitu, umesema kwamba mwaka jana ulifanya hata collab na baadhi ya wasanii ambao wanachipuka, na umezungumzia kiburi cha wasanii ambao wamekuwa tayari.
Naam.
Pengine wewe tayari ushaanza kufanya hatua kwamba unawasaidia wale ambao wanachipuka. Unahisi kwamba wasanii waliobobea tayari wanaweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanachipuka pia na wanapata nafasi ili kuweza kuwatia moyo?
I think one thing ni it's important kuwafungulia milango in terms of even if you can't work with an artist, at least direct them, show them, eh? Open your studio to new artists. Unaona, kama me, I have a studio nimefungua inaitwa Moran House, and sahi we are working with different female artists.
You have a studio.
Tunawork na Kush Tracy na tunawork na artist mwingine anaitwa Liz wa Kakamega. So we are opening up our studio, especially kwanza kwangu as a female artist to other female artists, kwa sababu naelewa frustrations ambazo female artists wanapitia, hizi mambo ya bedroom studios haiwezi.
Wasanii hupitia.
Unajua, we are trying to create a professional front, unanipata?
Nakusoma sana. Bedroom Studios jina nzito hiyo.
Bedroom studios 2019 hapana, tumekataa, unless kwa bedroom yako, eh?
Haya hamtaki kabisa.
Kuna labda msanii anatuona pale hivyo anauliza hii Moran, mko kwenye mitandao ya kijamii, how can maybe anaweza kupata vipi?
Hatutaki. Moran House tuko, we are located in Karen. Kwa hivyo they can visit us. Pia tuko kwenye Instagram, moran_house. They can just get in touch with me even on my DM as Vivian_KE na nitawa direct, wamekaribishwa sana.
Oh, usilenge DM sababu sana kike.
Naam. Wasilengi jamani.
Ukipata ujumbe unajibu. Unajua madamu amezungumzia ile suala la bedroom studios, ni vizuri pia tueleze, maana unajua wasanii wengi ambao wanachipuka haswa kina dada, huwa ni changamoto yao moja kuu.
Naam.
Maproducer wanataka kwamba wapitie bedroom studio kabla ya kufikia zile studio nyingine.
Naam. Naam.
Pengine ni jambo ambalo limekukumba kama changamoto na pengine umelishinda vipi? Ama ulisalimu amri pia ya wakati mmoja?
Unajua mimi I'm lucky because I didn't start in a bedroom studio. Nilianzia Main Switch and it was a fully fledged studio pale South B. Kwa hivyo I just used to go for normal studio time. Lakini nikiinteract na a lot of artists, and even when I left, saa zingine unaenda kwa studio, like there's a studio I visited, nikasema, ah, jamani, kumbe hii ndio maisha. Yani just a small studio, so unapatia huu msichana a lot of, unajua vile wanaume wako na very smooth hiyo Yani maneno ya matamshi.
Ya kumtoa nyoka pangoni Hiyo ni sifa nzuri ama ni mbaya?
Nasikia tu.
Sijui.
Nasikiza tu, mimi nasikiza kwamba
Sasa anampromise a lot of things, eh. Mimi ndio nitafanya utokelezee. Mimi kwanza hata najuana na Samir Brai, ni best. Ah, siku hiyo saa hiyo hajawahi hata kuongea na Samir Brai. Unaona? So it's just good to be realistic, eh.
Hana hata namba yake ya simu.
Ala, hata namba ya simu.
Samira, unajua muda wetu unayoyoma, singependa uishe kabla hatujasikia mawili matatu kuhusu maisha yake pia.
Vivian huyo.
Mbali na usanii, pengine mawili matatu ambayo amepitia katika mtandao wa kijamii. Naona wengi wanasubiria sana ndoa yako.
Aha.
Ushachumbiwa tayari, hongera.
Patamu
Asante.
Itakuwa vipi? Ni lini basi?
hapo.
Ndoa tunapanga. Tutapea mwaliko.
Naona pale kwenye runinga pale kuna mpenzi wako. Anaitwa nani yule?
Anaitwa Sam West.
Sam West.
Yes.
Bingwa ndiye huyo, mtanashati kabisa.
Alipropose bingwa sasa.
Na mrembo kando yake hapo basi.
Basi.
Wanakwetu wanasema kwamba mavazi yamewachukua kwa haiba ya Wagivu.
Pale
Ati bingwa.
harusi lini bana?
Ndivyo hivyo basi.
Harusi this year.
This year.
Tunafanya saizi zile classes zinaitwa premarital classes.
Zile premarital classes.
Ndio tuingie kwa ndoa, yani tukiwa tuko ready.
Tuko ready. Basi usituache kwenye pilau pilau. Mimi na Dan tutapiga vitu zetu tukuje pilau.
Siwezi. Jamani, siwezi kuacha.
Ushapata mwaliko tayari?
Na mkuja nitakuwa naangalia. Unajua I have a very good memory. Sasa nitakuwa naangalia.
Utakuwa unakumbuka.
Tutaangalia sana sana. Najua sasa hivi apart from hiyo kazi yako mpya, najua kuna kazi zingine ambazo umefanya kazi na Jose Chameleone, umefanya kazi na Redsan, umefanya kazi na Jaguar. Wewe unapenda big shots. Kuna msanii mgani mwingine ambaye labda unapanga kufanya kazi naye?
I think for 2019, nataka kuweka a lot of energy in doing internal collabos, Kenyan collabos.
Internal. Yeah.
Kwa sababu one thing you realize, especially sasa ukianza kusafiri na kuperform sana, unakuwa na more weight when you have collabos ambazo watu wanajua. Unajua hii excuse ya Kenyan music, foreign music, unajua when it comes now to performing, ukienda mashinani, ukienda Meru, ukienda Kisii, wanataka sana wasikie Kenyan content.
Mashinani, yeah.
Kwa hivyo wanafurahia sana wakiona Kenyan artists wakiwork pamoja.
Kenyan content.
It's a good show of unity. Kwa hivyo just more Kenyan artists.
Lakini labda Dan, unajua watu wengine wanasemaga hivi, msanii kama wewe, ukisha umefanya show labda from Lodwar to Namanga, umefanya show Eldoret to Malindi. Unajua sasa uko na ile fan base yako. Sometime ni vizuri pia kupeleka mziki wetu international, ufanye kazi na wasanii wengine.
Naam.
Of which si mbaya, kwa sababu tukiangalia msanii kama, let's say perfect example, msanii kama Diamond. Diamond angetoka vizuri bila Davido. Je, unahisi kwamba ni vizuri pia hizo collab za nje kwa sababu zinasaidia?
Zinasaidia because at the end of the day, unajua music, just like any other product, inabidi isambae all over the world, eh? Na that's what we want. Kwa hivyo it's important to try and establish those connections. And it's possible. It's possible kwa sababu unaona hata Chameleone, he's from Uganda and we did a song together. Kwa hivyo it's very possible to do a song with other African artists.
Kitu kizuri sana.
Naam, na pengine tukimalizia, maana yake najua tutakupa nafasi ya kufanya kibao chako kimoja, muda ndio unayoma, taarifa za saa 7 zinakaribia. Mimi kwa kumalizia tutakuuliza swali moja, ningependa pia Samira kuuliza swali la kumalizia. Safari yako imekuwa ndefu. Ni nini kimoja kwa kifupi tu ambacho unaweza kusema kwamba kimekusaidia wewe kupiga hizo hatua ambazo umepiga kutoka pale ambapo ulikuwa hujulikani kabisa, na nilisoma baadhi ya taarifa zako za awali wakati ambapo ulikuwa hata unafanya masuala ya uchuuzi, ile wanasema ni male male, hawking and all that. Kwa hivyo ni nini kilikupatia wewe ule kilikusaidia wewe kupiga hatua mpaka mahali ulipo? Kwa kifupi tu.
Unajua tunaambiwa wasanii tunapenda kusema kila kitu, ukiulizwa unasema maze ni God. So acha nianze.
Mazee ni God.
Kama ni kweli sema hivyo, kama ni kweli.
Maze ni God.
Mazee ni God.
Wacha nianze kusema maze ni God. So it's so funny. So I think God of course has been very instrumental. Lakini pia ile tu hali ya kujituma and not giving up, unaona? Kwa sababu unaona hata kwa sasa, even today I was having a discussion with Sam sasa. Akaniambia one thing he really admires about me ni kwa sababu sijawahi lose ile connection na kazi yangu. Kwa sababu saa zingine for some artists tu wanasikia ukipigiwa simu uende interview unasema mi niko busy, mimi siwezi.
Mimi niko busy.
Yet these are the same people ulianza nao ambao wamegrow na nini. And most of the media houses, I have a lot of friends there kwa sababu na establish proper connections and I connect with people and we have proper debates. Samir, tunaweza ongea tukakuwa yani hatukubaliani on something, but hatukui maadui.
Hatukui maadui.
Tunaelewa tu we have different opinions.
Na Ni kitu kizuri sana kwa sababu wakati mwingine, kwa mfano, labda unaweza pigia msanii wa humu nchini akwambie niko busy, alafu labda msanii wa Tanzania, kwa sababu wasanii wa Tanzania mimi siko ubaya, wananijua wengi, akuje humu nchini, the first thing anapata anakwambia nataka niaje, nataka interview, utampa. Mtu akikuona kwa show anasema, ah, show yako bana wanatanga wasanii wengine, lakini ukimpigia msanii wa huku anakuwa issue, sasa inakuwa ni issue. So labda ukimalizia, mtazamaji pale nyumbani, kumekuwa na hiyo debate, mwambie vile anaweza support Kenyan music.
Just watch more Kenyan music. Discover, kuko na internet. Also for our media houses, just play more Kenyan music. Let's support our own. That's the only way we can all grow and benefit. Kwa hivyo tuzidi to push your campaign, even as NTV. Tafadhali, let's push it. Let's push Kenyan music. Ama we kuna siku utahama Kenya. Hata ukihama utamiss kwenu.
Mimi napenda Kenyan music. I've been supporting Kenyan music all through.
You have.
Hata akienda ataenda na arejea. Nadhani ni mmoja wale ambao tunafaa kuwatuza, amekuza vipaji vingi sana. Na kwa sababu ya muda Vivian, tungependa tuendelee zaidi na hata zaidi, lakini kwa sasa kwa niaba yangu na nahodha mwenza Samir Brian nitasema shukran sana.
Kabisa.
Asante.
Tutampatia fursa Vivian, pengine utupigie hata kama ni chorus tu ya Chamcham angalau tukimalizia. Na tukimaliza baada ya hapo, mtazamaji, tutakuwa tukiingia katika taarifa zetu za saa 7. Kwa hivyo kwako tumalizie kimtindo.
Chorus.
Naam.
Baby, you're a chum chum to me. Umeniroga na sijui yo. Baby, you're a chum chum to me. Umeniroga na sina say. I'm a slave in love. I'm a slave in love. Samir imba. Baby, you're a chum chum.
Ah, mimi mambo ya kuimba sijui.
Imba tu, jaribu tu, jaribu tu, jaribu tu.
Wacha nisi Ama cham cham to me.
Hey, yeah.
You are a cham cham too.
Hey, it's a wrap. Thank you.